Sensa ni muhimu kwa nchi yetu kwa kuwa inasaidia serikali kupata takwimu sahihi za kuaminika kuhusiana na watu na makazi yao. Takwimu hizo zitakazokusanywa zitatumika kupanga mipango mbalimbali ya shughuli za maendeleo, kutunga sera za kiuchumi, kijamii, kugawa maeneo ya utawala pamoja na kutumika katika kupandisha hadhi za miji. Na hapa mkuu wa wilaya ya Songea Bololeti Kamando Mgema ana haya ya
Mwaka huu tarehe 23 mwezi Agosti nchi yetu itafanya zoezi la sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi, kila mmoja ahakikishe kwamba anakwenda kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa.
Kwa jina naitwa Dr. Frederick Damas Sagamiko, mkurugenzi wa manispaa ya Songea. Mimi niko tayari kuhesabiwa.
Amiri Mohamed Mkalipa, katibu wa CCM wilaya ya Songea mjini, niko tayari kuhesabiwa sensa 2022 ya mwezi wa 8.
Naitwa Mandonga Omar Banda, ni katibu wa Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Songea mjini.
Niko tayari kuhesabiwa.
Samuel Vitus Mbano ni diwani wa kata ya Mshangano. Mimi binafsi niko tayari kuhesabiwa.
Mimi naitwa Christopher Cosmas Ngonyani, ni mkuu wa kitengo cha uchaguzi, nipo tayari kuhesabiwa.
Roda Nachenga ni afisa mtendaji wa mtaa CCM kata ya Mjini, manispaa ya Songea, niko tayari kuhesabiwa.
Mimi naitwa Yusufu Mkuchika, afisa mtendaji mtaa Mpambalioto, kata ya Mjini, Songea manispaa, niko tayari kwa kuhesabiwa na sensa.
Mimi naitwa Saidi Mbaya Saidi Kibungu, mwenyekiti wa mtaa wa Bembeni. Niko tayari kuhesabiwa na sensa.
Ninaitwa Father William Soni, ni padre wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Songea. Mimi nipo tayari kuhesabiwa na ningependa pia kuwaalika watu wote wenye mapenzi mema kushiriki katika zoezi hili muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu.
Mimi kwa jina naitwa Abdallah Hamidu Mbaya, ni imamu mkuu wa Masjid Nuru au msikiti wa wilaya uliopo manispaa ya Songea. Na waomba waumini wote wa Kiislamu na dini nyinginezo tuwe tayari kuhesabiwa tutakapofika mwezi wa 8. Mimi kama kiongozi wa dini niko tayari pia kuhesabiwa.
Kwa jina naitwa Mwalimu Andrew Charles Makonyola, nafundisha shule ya msingi Kawawa. Niko tayari kuhesabiwa.
Mwalimu Justin Kampambe kutoka shule ya msingi Kawawa, Songea Manispaa. Niko tayari kuhesabiwa.
Sisi ni wanafunzi wa shule ya msingi Kawawa, Manispaa ya Songea, tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu, tupo tayari kuhesabiwa sensa.
Kwa majina anaitwa Stella Hamisi, ni mwandishi wa habari kutoka 90.5 KFM ambayo inapatikana Songea. Nipo tayari kuhesabiwa.
Naitwa Mwalimu Juma Nyumayo, nikiwa kama mwandishi wa habari mwandamizi ambaye pia nimepitia sensa nyingi za watu na makazi. Mimi nipo tayari kuhesabiwa.
Mimi naitwa jina langu Yakob Kombo. Mimi ni fundi viatu, niko soko kuu hapa. Niko tayari kuhesabiwa.
Kwa jina naitwa Mary Komba, mfanyabiashara soko kuu za mboga za majani. Nipo tayari kuhesabiwa.
Mimi ni Yasini Stambuli Mlaponi, ni mfanyabiashara wa soko kuu. Kwenye mpango wa sensa nipo tayari kuhesabiwa.
Naitwa Ramadhani Sudi, ni mfanyabiashara ya nyama hapa soko kuu, niko tayari kuhesabiwa.
Kwa jina naitwa Sylvester Mwingine, ni dereva bajaji. Nipo tayari kuhesabiwa na sensa.
Kwa jina naitwa Shaibu Kamburu, ni dereva wa bodaboda manispaa ya Songea. Mimi niko tayari na nimejiandaa kuhesabiwa.
Kwa jina naitwa Josia Josam Kacheche, nimba nyegeza mno bona aba Karagwe mikoa yona mwije mubare sensa omumaju ganyu.
Pendo Bonomali ni mtakwimu lakini pia ni mratibu wa sensa ya watu na makazi manispaa ya Songea. Niko tayari kuhesabiwa.
Mimi naitwa Daniel, niko tayari kuhesabiwa sensa. Mimi ni Masai, ara nanu Olmaasani Olenkang Ikatambo. Kwa hiyo kinyor tenikeni yiok Ilmaasai pookin olosho pookin amu ina duo entoki sidai peeyiolou yiok olosho pookin. Ajo taa ashe naleng tiatua enkarna Olmaasai.